Baba mwaminifu, Roho Mtakatifu, na kila sababu tena kusema asante na kukushukuru. Ni Mungu wetu usiye na upendeleo, ni Mungu wetu unayetupenda kila siku, kila wakati. Umwaminifu Bwana kati yetu. Baba, tunakushukuru kwa matendo yako makubwa ambayo Mungu umefanya kati yetu. Hatuwezi kujipiga kifua kwamba tumestahili haya ambayo Bwana umetupatia. Hapana, ila tu itoshe kusema asante kwa upendo wako. Tupe basi neema ya kuyasikia maneno yako Bwana, ukapate kufungua masikio yetu ya kiroho, kwa sababu ni wakati ambao tunahitaji kula na kunywa mbele zako, ee Yesu Kristo. Tutengeneze basi tuwe wasikiaji na watendaji wa neno, maana maandiko yanasema tusiwe wasikiaji tu, bali tuwe watendaji wa neno. Roho Mtakatifu, karibu sasa, na alika uwezo wako. Nafunga malango ya kuzimu haya na mamlaka juu awa yeyote. Adui una nafasi katikati yetu, hivyo tunakutoesha kwa nyamaza kimya. Karibu sasa Roho Mtakatifu Bwana, upate kutueleza habari za neno lako tupate kuliishi. Asante Mungu mwenye nguvu, kwa kuwa damu yako Yesu tamfunika kila mmoja wetu. Roho Mtakatifu, karibu sasa uzungumze na watu wako. Asante Mungu mwenye nguvu, pokea utukufu, heshima na shukrani katika jina la Yesu, amen. Tunamtukuza Mungu wetu tena kwa kuwa ni Mungu anayetupenda. Tutakwenda kujifunza hili somo, lina umuhimu mkubwa sana. Wengi litapata kutufungua somo hili, wengi litatutoa usingizini, mahali ambapo shetani alitaka kutufunga na kutudanganya. Basi tutapata kutoka kabisa usingizini na kuamka na kujua kwamba tunapaswa kukaa mkao gani kama wana wa Mungu. Basi bila kupoteza muda, somo letu litakuwa na kichwa cha somo kinachosema usiwe mshirika wa mtu ila kuwa mshirika wa Yesu Kristo. Usiwe mshirika wa mtu ila kuwa mshirika wa Yesu Kristo. Somo hili ili tupate kulielewa vizuri, tutaligawa katika vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza kitakuwa ndo kichwa cha somo letu, usiwe mshirika wa mtu ila kuwa mshirika wa Yesu Kristo. Na kipengele cha pili kitakuwa hasara ya kuwa mshirika wa mtu. Kipengele cha pili kitakuwa hasara ya kuwa mshirika wa mtu. Alafu kipengele cha tatu sasa kitakuwa faida za kuwa washirika wa Yesu Kristo. Faida za kuwa washirika wa Yesu Kristo. Moja kwa moja sasa, bila kupoteza muda, twende katika kipengele chetu cha kwanza ambacho ndio moyo wa somo letu, usiwe mshirika wa mtu ila kuwa mshirika wa Yesu Kristo. Wengi wetu huwa tunasahau na kutambua kwamba sisi aliyetununua pale Kalvari hakuwa mtu, hakuwa mwanadamu, ila alikuwa ni Mungu mwenyewe Yesu Kristo, kwa kumwaga damu yake pale msalabani ili tupate kuokolewa na tupate kukombolewa. Hivyo yeye baada ya kuwa amekufa kwa ajili yetu sisi, alijitwalia kanisa takatifu, alijitwalia watu wake ambao walikuwa wamenaswa na shetani, ambao walikuwa wametekwa, wako mateka. Yeye ametununua sisi kwa damu yake ya thamani. Ni watu ambao tulionunuliwa, tulikuwa tumeuzwa kwa shetani, tulikuwa tumebebwa na kutekwa, lakini wengi wetu huwa tunasahau kabisa kwamba Yesu Kristo ndiye aliyekufa kwa ajili yetu na sisi kufanyika kuwa watu wake yeye, si watu wa mtu. Hapana, hapana.
Na ndiyo maana ili jambo wengi wetu huwa wamefichwa. Wamefichwa kwa sababu ni lazima tuweze kuwa na utambuzi wa kufahamu kwamba kila yeyote anayesema kaokolewa, aliyekuokoa ni nani? Basi unapaswa kuwa wa huyo aliyekuokoa. Katika Waefeso sura ya 1 mstari wa 7, katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, msamaha wa dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Na katika Yohana sura ya 14 na ule mstari wa 6, Yohana sura ya 14 na mstari wa 6, maandiko yanasema, Yohana sasa sura ya 14 na mstari wa 6, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi. Yeye ndiye njia ya kweli na uzima. Maana yake wa kufuatwa ni yeye. Wa kufuatwa ni yeye kwa sababu yeye ndiyo njia, na watu wengi watakuja kuhukumiwa baada ya kuwa wanawafuata watu badala ya kumfuata Yesu Kristo. Unamfuata mtu baada ya kumfuata aliyekuokoa. Hilo ndio tatizo ambalo wengi huwa wanalifanya. Ndio maana Paulo mtume yeye aligundua, akawa anawaambia wale watu, basi kama mnataka kumfuata yeye Paulo, mfuateni kama anavyomfuata Kristo. Msimfuate kisa jinsi alivyo yeye. Na ndio maana katika kujifunza madhara au hasara ya kuwa mshirika wa mtu utaenda kuelewa zaidi sana huko. Unaona? Angalia vizuri katika Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza sasa sura ile ya 11 na mstari wa kwanza. Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa kwanza. Mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Unaona? Turudie tena huo mstari. Mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Hakusema mnifuate mimi alafu ishie hapo. Maanake mwe na tabia za kwake. Maanake mwanadamu anaweza kuwa labda ana tabia za uongo. Ukimfuata yeye utabeba zile tabia zake. Mwanadamu anaweza kuwa na tabia za vitu vingine vingine ambavyo ni vya ajabu ajabu. Ukimfuata yeye mwanadamu utabeba zile karakta za kwake. Lakini ukimfuata Kristo, maanake utabeba ile tabia ya Kristo kama jinsi alivyo. Ndio maana wengi ambao wanaowafuata watu wamezidi kufanana na watu kama jinsi vile vile watu walivyo. Na hata wachungaji hawa, mnawafuata wachungaji baada ya kumfuata Yesu, mnavaa mawigi. Hata huyo mchungaji naye anakuwa kashavaa wigi na yeye mwenyewe. Mmemfuata yeye, hamjamfuata Kristo. Kristo hakuvaa wigi. Kristo hakujichubua ngozi. Kristo hakuvaa nywele bandia. Lakini ninyi mnayavaa madude hayo kwa sababu wachungaji wenu wanaruhusu, kwa kuwa na wao wameshakufa kiroho na nyinyi mmekuwa maiti kama jinsi wao walivyo. Mchungaji anazini, anakuwa ni mzinzi, anaparamia tu haki za watu, na ninyi ndio maana mnakuwa ni wazinzi vile vile, kwa sababu hamjamfuata Kristo. Mmemfuata huyo ambaye ni mchungaji, mmemfuata huyo anayejiita mtume na nabii, mmemfuata huyo anayejiita sijui yeye ni nani sijui. Hujamfuata Kristo, hujawa mshirika wa Yesu Kristo. Na hata hivyo sasa Kristo mwenyewe hata hakutambui. Na ndio maana yeye Yesu anasema wale kondoo wake yeye anawajua na wao wanamfuata. Ni wale tu ambao watakaolifuata neno la Mungu kama lilivyo bila kuchagua. Mwingine anashindana tu, wanajifanya wameokoka, lakini ubatizo tu wa maji mengi. Wanasikia, mbona sisi mchungaji wetu hajatuambia kuhusu ubatizo wa maji mengi? Mbona mchungaji wetu yeye hata hajabatizwa ubatizo wa maji mengi? Na wengine wanaanza kusikia, mbona hata Mwakasege sijui yeye wa kanisa lao la KKKT hawabatizi kwa maji mengi na ananena kwa lugha na ana Roho Mtakatifu. Je, Mwakasege ni Mungu? Je, Mwakasege ana mbingu ya kupeleka? Mwanadamu hana mbingu ya kukupeleka. Mwanadamu hana mbingu ya kukupeleka. Mbingu ni mmoja tu aliyenao, Yesu Kristo ndio mwenye mbingu ya kukupeleka kule, ila mwanadamu hana mbingu. Mtume na nabii hana mbingu ya kukupeleka wewe.
Kama ulifuata neno utaenda mbinguni, ili ulimfuata mtu huwezi kuingia mbinguni, kwa kuwa mwanadamu hana mbingu ya kupeleka wewe. Katika kitabu kile cha Yohana sura ya 10, Yohana sasa sura ya 10, Yohana sura ya 10 na mstari ule wa 27. Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua nao wanifuata, nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote, wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu. Unaona, yeye anasema kondoo wake Yesu anawajua. Unaona, anasema kondoo wake, asemi kondoo wa mchungaji niliyemkabidhi, asemi kondoo wa Petro, anasema kondoo wangu. Maana yake hapo anawaeleza na vile vile sasa tunaona tunaelezwa tuwe washirika wa Yesu Kristo katika Waebrania sasa, Waebrania sura ya 3 na mstari ule wa 14. Waebrania sura ya 3 na mstari ule wa 14. Maandiko hapa yanasema, kwa maana tumekuwa washirika wa Kristo kama tukishikamana na mwanzo wa uthabiti wetu kwa nguvu mpaka mwisho. Unaona, kwa maana tumekuwa washirika wa Kristo kama tukishikamana na mwanzo wa uthabiti wetu kwa nguvu mpaka mwisho. Na kinacholiharibu kanisa la sasa sio washirika wa Kristo, ila ni washirika wa mtu, ni washirika wa madhehebu. Dhehebu letu sisi sijui vitu gani takataka. Ajawa mshirika wa Kristo huyo. Na ndio maana leo hii hao wana mafundisho haya, wale wana mafundisho yale, huku wana mafundisho haya, huku wana mafundisho haya, kwa sababu sio washirika wa Yesu Kristo, ila ni washirika wa wachungaji wao. Kristo Yesu sio mtu, yule ni Mungu, si mtu. Ndio maana anayesema yule ni mtu, mwache kapotee huko na udanganyifu wake mwenyewe. Katika Wafilipi sura ya Wafilipi sura ya 2 na mstari wa 8. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 8. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii na mauti, hata mauti ya msalaba. Kwa hiyo ukijidanganya Yesu ni mtu, kapotee huko mwenyewe, utajijua mwenyewe huko, shauri yako. Tunaelezwa sasa vile vile katika Waebrania sura ya 6 na mstari ule wa 4. Waebrania sasa ile sura ya 6 na mstari wa 4. Kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu. Washirika wa Roho Mtakatifu. Hatujaeleza washirika wa mtu, hatujaeleza washirika wa mchungaji au washirika wa nabii, tunaeleza washirika wa Roho Mtakatifu. Unaona? Na nikueleze, unaweza ukawa mshirika wa mtu na usiwe mshirika wa Yesu Kristo au usiwe mshirika wa Mungu. Wakati ule wa kina Petro, kuna washirika. Wakati kina Petro wanavua samaki, walikuwa wana washirika wao waliokuwa wanasaidizana katika kuvua wale samaki. Wale walitajwa walikuwa ni washirika wa kina Petro. Ndio maana mtu unaweza kuwa mshirika wa mtu, usiwe mshirika wa hata wa Mungu. Katika Luka sura ya 5 na mstari wa 10. Luka sura ya 5 na mstari ule wa 10. Luka sura ya 5 mstari ule wa 10, hapo maandiko yanasema, na kadhalika Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo waliokuwa washirika wa Simoni. Yesu akawaambia Simoni, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Hawa walikuwa ni washirika wa Simoni katika kuvua samaki, wanashirikiana kuvuta masharife, kutia nanga katika bahari, kufanya shughuli za uvuvi. Hao walikuwa ni washirika wa Simoni. Na katika hii Luka sura ya 5 hata mstari wa 7, wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia.
Wakaja akavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Au walikuwa ni washirika, washirika wa Petro walikuwa wanamsaidia kuvua masamaki. Sasa katika upande wa kiroho wa kimungu hatui washirika wa mtu tena, ila tunakuwa ni washirika wa Mungu mwenyewe. Sasa kwa kuyajua ya machache yanatupeleka sasa katika kutafakari kipengele chetu cha pili, hasara ya kuwa mshirika wa mtu. Hasara ya kuwa mshirika wa mtu. Mwanadamu ni mwanadamu tu. Hivyo kwa sababu mwanadamu ni mwanadamu, kuna mazingira anakuwa ana zile tabia za kibinadamu. Kwa kuwa yeye mwanadamu ni mtu anayekutana na majaribu mbalimbali, ni mtu ambaye yeye mwenyewe anapaswa kupiga mbio, anapaswa kupiga mbio yeye mwenyewe, unaona, na kujiokoa nafsi yake. Ni mtu anayekutana na vitu vibaya sana, kama vile wewe mtu wa kawaida unavyokutana. Kwa hivyo yule mtu ni mwepesi kuanguka katika uchafu, ni mwepesi kudanganywa na shetani akadanganyika. Unaona, ni mwepesi kudanganyika kwa sababu duniani tuko bado ibilisi yupo. Kwa sababu wewe utakapokuwa unamfuata tu mtu, unamfuata tu mtu, atakapodondokea na utaanguka huko. Siku zote mti mkubwa unapokuwa unaanguka, lazima utadondokea na ile miti mingine midogo midogo. Ndio maana kuna kitabu cha Mhubiri kikasema hakuna mtu atendaye mema na asitende na mabaya. Mti mkubwa unapoanguka huwa unadondokea na ile miti midogo. Unaweza ukamwamini mtu kupitiliza kuliko Mungu. Ndio maana kuna watu mimi nawashangaa, wanamwamini mtu kuliko Mungu, hatimaye hata Mungu hahubiriwi, anaanza kuhubiriwa mtu. Ule ni ujinga. Yule mtu atakapojaribiwa na shetani akaanguka katika uchafu, na wewe utadondoka. Atakapovamiwa na kuanza kuungamana na miungu mingine, na wewe utadondoka, kwa sababu umemwamini sana yule mtu, utaanguka. Ndio maana hata kama wewe ni nani, anasema hivi na hivi, angalia kwanza, je, neno la Mungu linasemaje? Linganisha kile anachokuambia na neno la Mungu. Hata kama ni kiongozi unayemjua si namna gani, uongozi weka pembeni, lishike neno. Uongozi weka pembeni, lishike neno. Kamata neno la Mungu. Yule ni mtu anaweza kadanganywa na shetani, akahubiriwa kwenye masikio yake, akasikia masauti ya shetani, au kafikiri ni Mungu aliyemwambia, kumbe ni shetani. Kama ulimfuata utaangamia. Unaona? Ndio maana Paulo akasema atakayehubiri injili ya namna nyingine, hata kama ni malaika wa mbinguni, na awe amelaaniwa. Unaona? Kwa nini? Kwa sababu mtu akimwingia shetani, shetani akimwingia mtu, ataanza kuwa na mambo ya kishetani vile vile. Kama ulimfuata kwa 100% ukasahau kumfuata Mungu, lazima utaangamia. Jua mtu hana mbingu ya kukupeleka, ila Yesu Kristo ndiye mwenye mbingu. Unaona, Efraimu alikuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini alikengeuka akaungamana na masanamu. Utaona Mungu alitoa agizo akasema, Efraimu amejiungamanisha na masanamu, muache. Sasa wengi hata hamjui kwamba huyu mtu tayari kashadondoka au yuko na shetani. Sasa wengi hamuelewi, bado mnashikamana nao, mmedanganywa na mmedanganyika. Kitabu kile cha Hosea sura ya 4 na mstari wa 17, Efraimu amejiungamanisha na sanamu, mwache. Sasa Efraimu wako tayari kashaungama na masanamu, huko wewe bado uko naye. Wakati Mungu anasema umwache, tayari madhara utaanza kuyapata sasa. Utaanza kuyapata madhara kwa kutokuwa na masikio ya kiroho ya kumjua Mungu ndani yako. Na ngoja nikueleze, siku zote niwape siri moja. Kiongozi yeyote anayekuongoza lazima uingie mbele za Mungu magotini, kamuulize Mungu, Mungu, nataka unifunulie ulimwengu wa roho wa huyu mtu anayeniongoza yukoje? Mungu, nifunulie ulimwengu wa roho wa huyu mtu anayeniongoza. Je, uko naye au umeshamwacha? Maana kuna wengi wanabaki na Yesu kwenye midomo, lakini katika mioyo yao hiyo Yesu Kristo hayuko. Wanabaki na Yesu mdomoni, Bwana Yesu asifiwe, shalom, lakini ni mzinzi vile vile, bado ni kahaba vile vile, bado ni mabudu sanamu vile vile, bado kashaacha njia, lakini kwenye kinywa Bwana Yesu asifiwe. Yesu yuko kwenye mdomo, lakini kwenye moyo Yesu hayuko. Zamani utasema mbona zamani alikuwa anamhubiri Yesu Kristo? Sasa hivi unamjua yukoje sasa? Ndio maana wengi sasa wanadanganywa na wanadanganyika. Ndio maana wanabaki na wokovu wa mazoea, wokovu wa miaka. Nimeokoka mwaka 80. Haina shida, sasa hivi wewe ni nani? Wameshabaki na wokovu wa mazoea, hata Mungu hawako naye tena, na wewe umeng'ang'ania, umeng'ang'ania. Ndio maana katika Marko sura ya 7 mstari ule wa Marko sura ya 7 labda tunasoma mstari wa 24 hapo. Akaondoka huko akaenda zake hata mipaka ya Tiro na Sidoni, akaingia katika nyumba akataka asijulikane. Naye alitabiri vema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa uniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Wanamheshimu kwa midomo, nampenda Mungu, lakini kwa matendo ni shetani kabisa mzima mzima. Mtu anayemfuata mtu atakuwa ni mwepesi kuanguka. Yule mtu atakapodondoka tu, na wewe lazima utaanguka tu. Utaangushwa kwa sababu ndani yake tayari sio roho wala uzima kinachofanya kazi ndani yake, ila ni roho na ni mauti. Yesu Kristo akasema, maneno haya niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Ila yule mtu utakapomfuata mtu atakachokuwa nakwambia hakitakuwa roho tena ni uzima, ila kitakuwa ni roho tena ni mauti. Kwa hiyo hasara ni kubwa sana ambayo watu wanaipata wanapokuwa wanamfuata mtu. Ndio maana angalia, Adamu hakumfuata Mungu, Adamu alimfuata mtu. Ndio maana Mungu aliamua kumlaani hata Adamu mwenyewe. Kwa nini? Mungu alishamwambia Adamu, sile matunda ya mti huu. Yeye akamfuata mtu, akamfuata mkewe, akadanganyika. Unaona? Kwa hiyo kumfuata mtu kuna madhara makubwa sana. Adamu asingemfuata mtu asingeanguka, angedanganyika Hawa peke yake kaangamia kivyake. Lakini Adamu aliacha kusikia sauti ya Mungu akamfuata mkewe ambaye ni mtu, hivyo akaangamia. Hivyo na wewe mwenyewe usipomfuata Yesu ukamfuata mtu utaangamia vile vile. Angalia neno la Mungu linasemaje. Kikija cha mtume au cha mchungaji au cha nani, kipime na neno la Mungu kikoje. Ukishaona neno la Mungu linasema hivi, cha nabii weka pembeni, kamata neno. Cha mtume weka pembeni, shika neno. Cha kiongozi weka pembeni, shika neno la Mungu. Kwa kuwa neno la Mungu halikudanganya. Kwa hiyo wengi wameangamia. Mchungaji wetu atuambia hivi, mchungaji ni Mungu, ana mbingu. Huyo kiongozi wako ana mbingu. Oh, tulifanya hivi kwa kuwa kiongozi wetu alituambia. Alikwambia ana mbingu. Huyo kiongozi ana mamlaka gani ya kumzidi Mungu? Huyo kiongozi ana nguvu gani ya kumzidi Mungu mpaka kumsikilize kupitiliza kuliko Mungu? Ndio maana kueleza Ingia katika maombi, muulize Mungu, je, Mungu huyu mtu yetu tupatie tuongoze yukoje? Isiwe achajimalizikia zamani huko huku umebaki na kopo, lakini mtu ndani yake hakuna chochote kile, ni kopo tu liko ndani humo. Unabaki kwamba zamani huyu mtu alikuwaga hivi. Usidanganywe na uzamani. Wokovu sio zamani, wokovu ni sasa. Wokovu ni sasa, sio jana. Oh, jana mchungaji wetu alikuwa vizuri kweli. Sasa hivi yukoje? Isiwe kwa sasa hivi yuko anapumulia mipira, yuko kwenye oxygen ya kiroho, ameshajifia zake huko. Unaona? Katika Wakorintho wa pili sura ya 6 na mstari wa 2, maandiko yanasema, kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndiyo sasa. Tazama, siku ya wokovu ndiyo sasa. Wakati yaani wokovu ni sasa hivi. Kwa muda huu tunaongea, mtu yukoje? Sio jana alikuwa na Mungu. Kuna wengine leo ana Yesu, kesho na shetani. Leo ana Mungu, kesho kaanguka. Hasa mtu hivi ukimfuata huyo kashajimalizikia huyo. Hayo ndiyo madhara ya kumfuata mtu. Hiyo ndiyo hasara ya kumfuata mtu. Hilo sasa inatupa kutafakari kipengele chetu cha tatu na cha mwisho, faida za kuwa washirika wa Yesu Kristo. Faida za kuwa washirika wa Yesu Kristo. Kwanza kabisa lazima tujue Yesu Kristo ni Mungu. Yeye ana mbingu ya kutupeleka. Neno lake ni amini na kweli. Na vile vile yeye baada ya kufa ndiye atakaye kuhukumu. Hutahukumiwa na mtu, utahukumiwa na Yesu Kristo ambaye ndiye hakimu atakayekalia kiti cha bema, kiti cha hukumu. Huyo pekee ndiye wa kufuata. Na faida moja wapo tunapopata Yesu Kristo, kwanza tunakuwa na tabia ya uungu ndani yetu. Katika waraka wa pili wa Petro sura ya 1 na mstari ule wa 4. Waraka wa pili wa Petro sasa sura ile ya 1 na mstari ule wa 4. Waraka wa pili wa Petro sura ya 1 na mstari wa 4, maandiko yanasema, tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Ukiwa mshirika wa Yesu, atakupa tabia ya uungu na kuwa na uwezo wa kuokolewa na tamaa za kidunia. Duniani kuna tamaa nyingi ambazo wengi wananaswa nazo na wanaingia katika shida. Ikiwa ni mshirika wa Yesu Kristo, utakuwa na uwezo wa kushinda dhambi. Ndio maana mtu yeyote ambaye hana Yesu ndani yake hana uwezo wa kushinda dhambi. Hili nakueleza, hata kama mtu ana dini ya namna gani, ikiwa hana Yesu ndani yake hawezi kushinda dhambi. Atashinda uongo, matusi atakuwa nayo. Atashinda umbea, lakini atakuwa mchawi. Atashinda hiki bado, atashinda mengi, lakini baadhi yatamchanganya kwa sababu ndani yake hana wa kumpa uwezo wa kushinda dhambi. Bila Yesu huwezi kushinda dhambi. Ndio maana watu wengi huwa wanajiuliza sana, wewe jamaa ulikuwa ni mlevi sana, umeachaje ulevi? Kaacha ulevi kwa sababu Yesu kaingia ndani yake. Ndio maana wengi wanaokamata dini huku hawana Yesu, bado utakuta wanafanya dhambi mbele za watu. Katika macho ya watu watakuwa ni kama wema, lakini wakiwa sirini watakuwa ni wachafu wa kawaida. Dhambi watafanya tu. Kwa nini? Hana kinachomsaidia, kwa kuwa Yesu alikuja kutusaidia kuacha uovu. Lakini yeyote atakayemkataa, mimi sitambishia. Wewe mwenyewe utakuwa ni shahidi wa maisha yako. Je, umeshinda uovu? Dhambi unazishinda? Utakuta dhambi zinakuburuta bado. Utakuta ni mtu unajaa mavinyongo ndani yako, huna kusamehe, una mahasira ndani yako. Kwa nini? Huna Yesu ndani yako. Umeshinda matusi, lakini ndani yako huna kusamehe. Umeshinda umbea, lakini ni mwongo bado. Umeshinda hivi, bado mavazi yako yanabaki makahaba bado. Bado. Kwa nini? Mtu asiye na Yesu hana uwezo kushinda dhambi. Katika Yohana sura ya 15 na ule mstari wa 5. Yohana sura ile ya 15 mstari wa 5.
Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Huwezi kufanya chochote bila kuwa na Yesu. Hizo dhambi huwezi kuzishinda pasipokuwa na yeye aliyeshinda kifo na mauti, akashinda uovu wa dunia, akajaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote na asifanye dhambi. Unaona, Yesu alijaribiwa katika mambo yote sawasawa na sisi, hakufanya dhambi yoyote. Katika kitabu cha Waebrania sura ya 4 na mstari ule wa 15. Waebrania sura ya 4 mstari wa 15. Kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Yesu alijaribiwa katika yote, hakufanya dhambi hata moja. Na maana yake asiyekuwa na uwezo kufanya dhambi ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo mwanadamu utakapokuwa ndani ya Yesu utakuwa na uwezo kushinda uchafu, la sivyo uovu utafanya tu. Kwa nini? Ndani yako hauna mshindi aliyeshinda. Ndio maana wengi wanaomkataa Yesu wamekataa uzima. Dhambi zitakuwa bado juu ya vichwa vyao na watazifanya tu, watazifanya. Yesu alijaribiwa sawasawa na sisi katika yote, hata katika mambo ya uzinifu alijaribiwa pia. Yule mwanamke pale kisimani namwambia sina mume, akamwambia umesema vyema kwamba huna mume, maana hata ule unao sio wa kwako. Mtu akikwambia sina mume, maana yake niko free, niko tayari, wewe njoo tu nitongoze, niko tayari. Ndio tafsiri. Mtu akikwambia mimi sina mume, tafsiri yake ndio hiyo. Kwa hiyo hata katika mambo ya mahusiano alijaribiwa, lakini hakufanya dhambi hata moja. Kwa hiyo unapokuwa na yeye huyo, utakuwa na uwezo wa kushinda dhambi. Kwa hiyo hizo ndizo faida za kuwa mshirika wa Yesu Kristo. Nguvu za Mungu utaziona, vipawa vya kimungu utaviona, vitafanya kazi ndani yako. Utakuwa na ahadi ya kuingia ule uzima wa milele. Yeye ndiyo njia ya kweli na uzima. Huwezi kuingia mbinguni bila hiyo njia. Yesu sio njia, si kama Kariakoo kwamba utapitia njia yote ile utafika tu Kariakoo. Utapitia njia unayojua wewe mwenyewe utafika kule Dar es Salaam. Mbinguni sio hivyo. Mbinguni sio kama kila njia unayojua wewe utafika. Hakuna. Ziko njia nyingi ambazo wengi wanajidanganya kwamba hizo njia zitawafikisha, hatimaye utajikuta hiyo njia haikumpeleka mbinguni, ili inamfikisha kuzimu. Na kuzimu wengi wanaingia, wakishafika motoni ndio wanaanza kugundua kwamba kumbe njia ilikuwa ni hii, lakini muda huo unakuwa umechelewa. Sasa wewe ambaye unasikia maneno haya, inamisha kichwa chini. Je, umekuwa mshirika wa mtu au umekuwa mshirika wa Kristo? Wengi mmekuwa washirika wa watu mpaka mmeharibikiwa katika maisha. Mlipokuwa washirika wa watu wakaanguka kwenye uchafu, hatimaye wote mkadondoka. Ndio maana maandiko yanasema shetani atampiga mchungaji ili kondoo watawanyike. Kwa nini? Mchungaji ni mtu, sio Mungu. Ukimfuata mchungaji akidanganywa na shetani, na wewe unaanguka. Ninyi ni mashahidi, hata wakati wanakufa marais kwenye misiba yao, kwa kuwa ni mtu mkubwa aliyekufa, mpaka wengine wanakufa, wanadondoka, wanakanyagana, wanakufa. Kwa nini? Mti mkubwa unapoanguka na midogo midogo inafuatana, inaanguka na yenyewe inaangamia. Ulimsikiliza sana ukamfuata kiongozi kuliko Mungu, hatimaye akadanganyika na umedanganyika. Jiangalie, je, umekuwa mshirika wa nani? Umekuwa mshirika wa Mungu au umekuwa mshirika wa mtu? Leo mwambie Yesu, nigeuze unifanye kuwa mshirika wako sasa. Leo mwambie Yesu, nigeuze, kwa maana umeshadanganyika. Waliwadanganya, mbona mchungaji wetu tena, mama mchungaji wetu amevaa wigi kabisa, mbona mama mchungaji wetu anajichubua ngozi, mbona mama mchungaji wetu anavaa suruali na nyinyi mnavaa. Ninyi mmeangamia, mmekuwa ni wapumbavu. Maana maandiko yanasema mpumbavu amesema moyoni hakuna Mungu. Umemfuata mtu baada ya kumfuata Mungu. Umemfuata mtu, ndio maana umehangaika mpaka sasa, umeangamia, umedanganywa na shetani. Huyo mtu anadanganywa, huyo mtu ni mwepesi kushawishiwa. Umemsikiliza kuliko Yesu. Mwambie Yesu, leo nisamehe leo. Nilimsikiliza mtu kuliko kukufuata wewe, maana amesema wewe ndiyo njia ya kweli na uzima. Kagua njia zako sasa, masikio yako umeyafungua wazi kwa unamfuata mtu baada ya kumfuata Mungu. Ndio maana unajihesabia haki. Mbona mchungaji wetu hiki anafanya?
Ingekuwa dhambi, mbona mchungaji wetu amefanya? Basi ingekuwa ni dhambi, asingefanya mchungaji wetu. Huyo mchungaji wako ni Mungu, huyo padre wako ni Mungu, huyo shehe wako ni Mungu. Je, ana mbingu ya kupeleka? Hana mbingu ya kupeleka mwanamke, hana mbingu ya kupeleka mwanaume. Leo mjie Yesu, mwambie Bwana, nahitaji kuwa mshirika wako, nahitaji kuwa mshirika wako, nahitaji kuwa mshirika wako. Hili neno la Mungu limetumwa kwako mwanamke leo. Hili neno la Mungu limetumwa kwako mwanaume, ili kuchonga, ili kutengeneze, utoke katika ujinga, utoke katika ujinga, utoke katika ujinga. Hii ni saa ya matengenezo. Hiki ni kipindi cha mwisho ambacho wengi hawapendi kusikia maneno ya Mungu yakiwajia kwa moto na nguvu. Hawapendi kusikia wanaambiwa ukweli. Wanapenda waambiwe pokea nyumba, pokea gari. Huo ni ujinga. Mjikague sasa. Maandiko yanasema baada ya kufa ni hukumu. Je, ukifa sasa hivi ulivyokuwa unamsikia sikiza mtu, baada ya Mungu utaenda mbinguni au motoni? Motoni wapo wengi, wapo waliokuwa kama wewe hapa unanisikia leo, wakafuata watu baada ya kumfuata Mungu, wao wakajikuta wamedumbukia katika jehanamu ya moto ambao kuna mafunza kule, wanatafunwa na wadudu wale, wanatafunwa na wadudu wale. Usiwe miongoni mwao ambao wanafuata watu baadaye wakatupwa katika jehanamu ya moto. Ndio maana mimi nakueleza usinifuate, hata mimi mwenyewe nakueleza ukweli. Ikiwa umegundua naenda njia mbovu, heri uniache, usinifuate. Nenda sehemu nyingine, nenda niache, nenda sehemu nyingine, utakuwa una faida. Ikiwa nitajichanganya katika uchafu halafu kanifuata, utakuwa umepotea. Mwombe Mungu, muulize, je, nipo kwenye njia au sipo kwenye njia? Ukikuta sipo kwenye njia, niache, nenda kule ambako Mungu anataka uende, nisikuponze. Mimi sio wale wanaowadanganya watu. Usiondoke kwangu, usiondoke. Wamesha kujua mchungaji ni mzinzi, wanakaa kufanya nini? Waache waondoke, waende kwingine ambako Mungu anahitaji waende. Wewe una mbingu ya kuwapeleka, wewe umeshakengeuka. Kama utubu, utaenda motoni na uchungaji wako, utaenda motoni na upadre wako, utaenda motoni na ushehe wako. Maana Mungu haangalii sura ya mtu, anaangalia anayeshika neno na kuliishi. Huu ni wakati wa matengenezo, huu ni wakati wa matengenezo. Mwambie Yesu kusamehe, mwambie Yesu kusamehe. Ulikuwa hujatubu dhambi, tubu dhambi uokoke leo. Mwambie Yesu nisamehe, maana baada ya kufa ni hukumu. Utaenda motoni kwa matendo yako, utaenda motoni na dini yako. Wako wengi wana dini kama wewe, wako motoni kule wanachemka. Walidanganyika kwamba labda dini ndiyo inawapeleka mbinguni, wakabaki na dini zao. Ndio maana hata kule India watu wanaabudu ng'ombe, wanaabudu tembo, wanafikiri yule tembo ndio Mungu wao, lakini baada ya kufa wanashuka kuzimu wote kama walivyo. Utatubu mwenyewe na kuomba Yesu kusamehe wewe mwenyewe kwa kinywa chako. Baba, nakushukuru kwa somo hili. Nimeongea na watu wenye akili, sijawaficha kile ulichonifunulia. Nimeongea na watu wako wanaojitambua. Nimeongea na watu wako wenye ufahamu. Si kwamba sijawaambia, nimewaeleza. Watachagua sasa kukufuata Yesu au kuwafuata watu. Baba, damu yao nimenawa mikono kwa watu hawa, haitatoka mikononi mwangu damu ya watu hawa. Asante Bwana Yesu, nakusihi yeyote ambaye aliyesikia kampe neema basi ya kuishi maneno haya. Asiwe msikiaji tu wa neno, mpe kutendea kazi haya. Asante Bwana Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, nakushukuru. Uligonge muhuri hili neno likawe ni mbegu ndani ya watu wako, likazae matunda. Asante Mungu mwenye nguvu, pokea utukufu, heshima na shukrani katika jina la Yesu, amen.